Ahead.
Do not forget the things your eyes have seen, or let them fade from your heart as long as you live.
So long as you live,
Mradi unapoishi,
don't forget.
Usisahau.
There are things that also are important in this world not to forget.
Kuna mambo muhimu katika maisha haya ambayo hupaswi kusahau.
Not forgetting the teaching of your father.
Usisahau mafundisho ya baba yako kwa mfano.
I've never forgotten the teaching of my father.
Sijawahi kusahau mafundisho ya baba.
I still see my father talking to me.
Bado hata leo hii namuona baba yangu akinizungumzia.
He has died about 40 years ago, but I still follow what the things that he told me.
Aliondoka kama miaka 40 iliyopita, lakini leo hii bado nayatafakari maneno aliyonizungumzia.
I have not forgotten.
Sijasahau.
Your father is a very important person.
Baba yako ni mtu muhimu sana.
Thank God if your father is alive.
Asante, mshukuru Mungu sana ikiwa baba yako yungali hai.
Or your mother is alive.
Ama mama yako yungalipo.
Because these are people who love you and they want to guide you through life.
Kwa sababu watu hawa wanakupenda na wangependa kukuongoza.
Do not forget your parents.
Usisahau maneno ya mzazi wako.
Whether they are dead or alive.
Yawezekana wamekufa au la.
Do not forget the words of your teacher.
Usisahau maneno ya mwalimu wako.
From nursery to university.
Kutoka kiwango cha chini hadi cha juu.
Do not forget the teachings of your pastor.
Usisahau mafundisho ya mchungaji wako.
I've been teaching the last 25 years in this church.
Nimekuwa nikifundisha kwa miaka 25 katika kanisa hili.
I've said many, many, many things.
Nimesema mambo mengi sana.
If you can listen to what we have talked about, is important.
Na ikiwa umeyazingatia yale ambayo tumeyasema muda huu wote ni muhimu sana.
Do not forget.
Usisahau
your parents, your teacher, your pastor, and don't forget your family.
wazazi wako, walimu wako, mchungaji, Na usisahau familia.
And don't forget vows that you have made.
Na usisahau nadhiri ambazo ulitoa.
One of them is the vow of marriage.
Na mojawapo ya nadhiri hizo ni nadhiri katika ndoa.
I want to tell you there is something that God hates.
Ninataka kusema kwamba kuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu.
God hates divorce.
Mungu anachukia sana talaka.
And today a lot of people are engaging in divorce.
Na leo hii kwa bahati mbaya watu wengi wamezingatia talaka.
Even pastors.
Na hata wachungaji
they engage in divorce.
Wanazingatia talaka.
But above all, people who know that God hates divorce and yet they are still doing that.
Na kwa kile kibaya sana ni watu wanaofahamu kwamba Mungu hapendi talaka na watu bado wanazingatia talaka.